Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tumepata ugeni mkubwa kabisa katika jukwaa letu. Kuliani kwangu hapa nikiwa na mzee Kambi, tunaomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu kabisa, hamna apate miaka 350 mpaka 400. Semeni amin. Amin. Taib. Lakini kadhalika kushotoni kwangu hapa ninaye mwamba Chuma cha Mjerumani.
Chuma hicho.
Huyu ndiye mwenyewe kabisa Mazinge, Profesa Mazinge. Maana kuna Mazinge wengi sana wamezaliwa katika zama za sasa, lakini huyu ndio mwenyewe hasa.
Naam.
Yani ndo role model wao ndo huyu. Kwa hiyo insha Allah tunaye leo katika jukwaa letu na tumepata mambo makubwa kabisa. Ametuhusia katika mazuri sana, kama jinsi ambavyo tumepokea wasia pia kutoka kwa shekhe wetu mzee Kambi, katupa wasia mzuri sana hasa kwa vijana na zama za sasa. Yani tumeelezwa vizuri kabisa kwa ufasaha. Wazazi ni watu bora sana, wanatakiwa tuwazingatie, na ndivyo hasa inatakiwa tuwazingatie wazazi, lakini kadhalika inatakiwa tuwaheshimu na tufate utaratibu ulioelekezwa na wazee wetu. Ni kweli zamani ilikuwa hivyo, mtoto wa nyumba hii ni mtoto wa mtaa mzima, ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa subhanallah, kila mtu na mtoto wake. Ukimgusa mtoto wa mtu unatafuta matatizo. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo inshallah wasia wa mzee wetu tunaufanyia kazi, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kabuli na ijaba na tuweze kuufata wasia huu. Ndugu zangu, katika jukwaa letu hili la siku ya leo nitaleta kwako darsa lenye anwani inayosema tawafuqul asma'i fil alaqat, kwa maana kuwafikiana au kukubaliana kwa majina na hasa katika sala zima la kimahusiano. Je, hili jina linawezaje kusababisha suala la kimahusiano? Lakini nataka tuone ilmu nzito mno, sayansi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'ani, alafu wakapatikana watu wakaivuna ile sayansi wakatutengenezea hizi simu na mfano wa haya, ndio yale yale yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, alafu wakawapumbaza baadhi ya watu na kuambia ilmu hii ni ilmu isiyotakiwa. Hapa nataka tuwe makini sana katika hili, alafu tutaona mambo makubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kimaarifa tunasema yatimu jamu alqiyami aladadiyati lismi shakhsi thumma jam'iha ma qiyami ismi sharike. Nataka hapa tutazame sayansi ya hali ya juu. Ikiwa wewe mahala hapo ulipo, kama kuna mtu unataka akufanyie kazi zako kwa ufasaha, linawezekana. Na kama kuna mtu unataka umuoe ila anarukaruka, inawezekana ukamuoa. Na kama kuna mtu kwa dada zangu na mama zangu umempwenti unataka akuoe, lakini ana tabia ya kukimbia kimbia na kurukaruka, huyo tunataka haraka sana aoe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio nakupa kodi hivyo na nakupa utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika sala la kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatutaki watu kurukaruka hapa, tunataka wawe katika ndoa, tunataka watu wawe katika majambo yao yaende sawa sawa kwa taratibu za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema yatimu jamu alqiyam aladadiya, Inawezekana mtu akakusanya hisabu idadi lismi shakhsin, tena ya jina la mtu, thumma jam'iha ma qiyam ismi sharik, kisha baada ya kuzikusanya zile idadi au hisabu za jina la mtu, kisha akazikusanya zile hisabu na kuzijumlisha na jina la yule anayemtaka kwa nia ya kile anachokitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha wayustakhdamu hadha fi dirasati tawafuqi fi lhubbi wazawaj, lakini mara kadhaa taratibu hizi zina uwezo wa kutumika, yani fi tawafuqi, katika sala la muwafaqa. Labda kuna mtu na mwenzake wamegombana, wameikhtilafiana, tunataka sasa hawa sulhu ipatikane na wao waishi kwa pamoja. Au kuna mtu na mumewe au na mkewe wameikhtilafiana, tunataka sulhu baina yao, Mwenyezi Mungu ajalie yani wawe mahala pamoja na mizozo, magomvi na mfano hayo viweze kuondoka na amani iweze kudumu katika nyumba hiyo. Hapa inawezekana kufanyika kwa utaratibu huu fil hubbi wazawaj, hasa katika sala la kimapenzi na hata suala la kindoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Buni, hapa ndipo ambapo aliposema mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Mwamba huyo anasema wala tadhunnu anna sirra alhurufi, na wala usidhani ya kwamba siri ya harufi zinazotamkia jina lako, mimma yutawassalu ilaihi bilqiyasi alaqili, usifikiri ya kwamba haya yanafanyika kwa vipimo vya kiakili tu, la wa innama huwa bitariqi almushahadati wa tawfiqi lilahi, hakika haya yote yanafanyika kwa njia ya utendaji wa hizo herufi zenyewe. Yani watu wamefanya tajribi, kwa maana wamefanya tafiti, tafiti zile wakafanya majaribio majaribio yale yakaleta natija. Na mimi hapa hapa nitakupa maelekezo, alafu utafanya hayo maelekezo, utaona natija hiki tunachokisema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wa tawfiqil ilahi, na haya yanakwenda pia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani Allah akikupa taufiki ukayajua masala haya, basi kila kitu kinakaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa nataka tukompea baina hizi ilmu mbili, alafu nikupe kitu kimoja kikubwa mno kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nipo na mzee wangu hapa, mimi natiririka tu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Raqmul hatifi, kwa maana namba za simu. Hapa ndo naanza sasa kutirika katika suala la kiilmu. Sasa tuone wewe hapo ulipo, kama unamtaka mtu awe Ulaya awe Amerika awe atakapokuwa, ukitaka aje haraka sana anakuja, tauan wa karha. Yani ni vile vile kama alivyofanya Asif ibn Barkhiya alipokitoa kiti cha Malkia Balkisi kutoka Yemen na kikaenda wapi? Palestina. Ndio hivyo hivyo, hizi ni ilmu na ni taaluma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, lakini liuli albabi, kwa watu wenye akili yenye muono wa mbali. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una akili ya muono wa karibu, darsa hizi na ilmu hizi kwako zinapita mbali sana. Ndio Ibnul Qayyim al-Jawziyya ana maneno anasema, sio kila mtu anaweza kujua asrari al-Qur'an, siri za Qur'an, si kila mtu. Hata asome ana majesteri ya namna gani, ana majesteri, lakini maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakufungulia kuijua siri ya Qur'an, utabaki kutazama tu herufi za Qur'ani, lakini siri ya herufi zilizo ndani ya Qur'ani itabaki kuwa ni giza kwako katika hali za namna hii. Sasa rakmul hatifi, namba za simu iko hivi. Mimi hapa nilipo nina simu yangu na nina namba zangu, na wewe hapo ulipo una simu yako na ina namba zako, hazifanani kabisa na namba zangu, hazifanani kabisa. Sasa hizi namba kwa nini zimekuwa katika hali za namna hii? Raqmul hatifi huwa silsilatun munadhamatun min al-arqam, ni utaratibu au ni silsila ambayo iliyopangiliwa kutokana na namba, hasa kuanzia 0 mpaka namba 9. Yani namba yoyote ya simu inaanzia 0 mpaka namba 9, ndio mwisho hapo namba zinakwenda katika hali za namna hii. Taamalu ka unwanin faridin, namba hii huwa inafanya kama ni anwani ya pekee kwa kila mmoja. Namba yako ni anwani ya pekee yako, haifanani na namba ya mtu mwingine.
Lakini kadhalika tumakinu hadhihi silsilatu min tawjihi al-ittisali bidiqa, yani inawezekana utaratibu wa hizi namba 0 mpaka 9 zina uwezo bora wa kusababisha kuwa na mawasiliano tena kwa usahihi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwaje? Haithu yumathilu kullu raqmin farda mawdi'iyan, kiasi ambacho kila namba miongoni mwa namba zinazopatikana katika simu yako ni sehemu ya jambo zima au ya kiungo kizima cha simu yako katika hali za aina kadhaa. Ndio maana ikikosekana namba moja katika simu yako utasikia maneno naambiwa kamilisha namba, au namba ulioingiza sio sahihi, kwa sababu kuna kiungo kimekosekana kinachofanya sasa kutambulika ya kwamba hii namba ni ya mtu fulani katika hali za namna hii. Lakini bainama tushakilu silsilatu biakmaliha adadan au ramzan yustakhdam liittisal abra lawhatul mafatih. Lakini kadhalika hizi namba namna zinavyokwenda huwa zinatumika kama namba zenye asili ya idadi au alama. Zinaweza kutumika kama alama, alama ambayo inayopatikana baada ya kubonyeza kitu kinachoitwa lauhatul mafatih. Lauhatul mafatih ni kile kitufe kinachokwambia piga, na huku kuna kitufe kinakwambia cancel. Sasa unaweza uka cancel au ukapiga kama unataka kupiga. Basi baada ya kupiga pale utaona katika simu yako kuna kama vijimshale vinakuonyesha kuna kitu kinatoka katika simu yako. Sasa hii ilmu nataka tuitazame vizuri kwa ufasaha wa hali ya juu, ili twende tukaone pia zile namba zinazofanya hiki hiki ambacho kinachofanywa katika simu yako. Lakini haya yatatambulika kwa nani? Liulil albabi, kwa watu wenye akili sawa sawa, ambao wametuliza akili zao na Mwenyezi Mungu akawajalia taufiki, ndio watayatambua haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeona katika namba za simu inaanza 0 mpaka namba 9. Twende sasa katika namba za jina lako. Yatimu taalifu hisab al-insan, kimaarifa huwa yani inatimia katika uandaaji wa zile yani herufi za jina la mwanadamu. Walhurufu abra tahwili hurufi ismihi ila arqami, na hii inakwenda sambamba kutokana na kubadilisha herufi za jina la mtu kubadilika kwenda kuwa namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mimi naitwa Yusuf, herufi zangu zinaweza zikabadilika zikaenda kuwa namba. Kisha baada ya hapo sasa yustakhdamu hisabul jumal. Sasa hapa hutumika vitu vinavyoitwa hisabul jumali, kwa maana hisabu ya jumalun kabirun au jumalun saghirun, na hii inatokana na masafa. Jumalun saghirun kwa masafa mafupi na jumalun kabirun kwa masafa marefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kama wewe utakuwa unamhitaji mtu na mtu huyo yupo katika maeneo ya mbali au nchi za mbali, kinachotakiwa ni wewe kuyajua masafa yake. Baada ya kuyajua yale masafa yake, utaingiza namba zinazomuhusu mtu huyo, itaita simu yake pale alipo biidhnillah. Kwa mfano, labda mtu yupo Australia, ili umpigie simu yako lazima kuna yale masafa ya Australia uyaweke. Usipoyaweka yale masafa ya Australia, maana yake itaita humu humu ndani na atapokea mtu na atakwambia kwamba mimi sikujui wewe, wewe nani? Ndio unamwambia nimekosea namba. Kwa sababu gani? Masafa uliyoweka wewe, unamtafuta mtu yupo Australia, lakini masafa uliyoweka ni ya Tanzania, maanake umeweka masafa mafupi. Basi ndio hivi hivi, kama kuna mtu wewe unamtaka, unamtafuta, lazima ujue mahala alipo, yupo katika sehemu ya masafa marefu au yupo sehemu katika masafa mafupi, ili kadhalika utege yale mawimbi yake kwa kutumia masafa mafupi ikiwa kama yupo karibu, au masafa marefu ikiwa kama yupo mbali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ilmu ni ilmu adhim sana, yaani mtu yoyote ukimtaka anakuja tu mzee, anakuja kabisa kabisa kabisa. Thumma jamiha wa takhtasiruha, kisha baada ya hapo utazikusanya zile hisabu. Sumeshabadilisha kutoka kuwa Herufi sasa zimekuwa namba, zile namba kisha utazikusanya, alafu utazifanya tafsiri, tafsiri utazidhibiti. Tabia zile namba huwa zina tabia ya kucheza cheza, yani zina tabia ya kukimbia kimbia. Sasa unazidhibiti zile namba biqismatiha au jami arqamiha, kwa kuziweka katika utaratibu uliokuwa sawa sawa kabisa. Unazidhibiti vizuri. Hapa sasa unazidhibiti ili ziweje? Liusuli ila rakmi farda, ili zifikie katika namba zinazoitwa nini? Farda. Kama kule kwenye simu tumeona kuna namba zinazoitwa farda ambazo zinaanzia 0 mpaka 9, na hapa kwenye jina lako kuna namba zinaitwa farda ambazo hizo zinaanzia 1 mpaka 9. Unaona majambo? Yani ilmu kule katika simu ni 0 mpaka 9, lakini huku katika majina ni 1 mpaka 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii 1 mpaka 9 inatengeneza nini katika jina la huyu mwanadamu? Yumathilu taqata alismi abra tahwili taqati alhurufi. Hii sasa inaanza kutengeneza nishati, yani maana yake saizi namba zinatengeneza mifumo ya kiumeme pamoja na energy za aina moja au nyingine. Katika hali ya namna hii sasa, huyu mwanadamu mahala popote alipo unaweza kumpata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ndio ile ile, yani kama jinsi ambavyo una uwezo wa kupiga simu ukampigia mtu akapokea, ukaanza kumshawishi kwa maneno yako, ndio hivi hivi unaweza kutumia namba za jina lake naye akatoka huko alipo akaja mahala ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ilmu zetu ambao bila shaka kuna baadhi ya wataalamu walizitazama ilmu hizi, walipoona kwamba ni ilmu kubwa sana na zina manufaa makubwa, wakaona tunafanyaje kuwalaza hawa mabwana walale usingizi, alafu sisi tuivune kwa njia nyingine. Wakapenyezwa kundi la watu likaja likaanza kuitangaza ilmu hii, likaita nini? Shirki, likaita ushirikina. Baada ya kuita ushirikina wao wakazunguka kwa njia nyingine, wakaivuna ile ilmu, wakatutengenezea vyombo, alafu wanatuuzia kwa bei kubwa. Ilmu ile ile ya kwetu, lakini tumezungukwa mbuyu hivi. Yani ni hatari sana jamani. Yani hii simu inafanya haya yote ambayo tunayoyasema hapa, inafanya kila kitu na ina kila kitu, yani jina lako wewe lina kila kitu kinachopatikana ndani ya simu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini panahitaji mtu akae kwa muda mrefu katika maalumati ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Hapa sasa jina lako unawezaje kulibadili likatoka kuwa herufi na ikaja kuwa namba? Na kwenda haraka haraka, panataka nikueleze mkasa mmoja mzito ambao tumewahi kuufanya sisi kupitia katika ilmu hii. Yaani ukiwa na ilmu ya energy mzee, vitu vyote vinakuwa vyepesi kabisa, hasa ukipita katika zile njia mambo yanakuwa sawa sawa. Tunasema yuhawalu kullu harfin fil ismi ila qimatihi aladadiya, yani kila herufi ambayo miongoni mwa herufi zinazopatikana katika jina lako zina uwezo wa kubadilishwa kwenda katika mifumo ya kinamba. Kwa mfano alifu au A ni namba 1, B ni namba 2, utakwenda hivyo hivyo, jim ni namba 3, utakwenda mpaka unafika mwisho, zile namba unakuwa umezipata zinazotengenezea herufi za jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma yujma'u natiju, kisha baada ya hapo utajumlisha, alafu utapata nini? Natija. Sasa wataktasiru liyakuna baina wahidin wa tisa, alafu utaidhibiti iwe baina ya namba 1 na namba 9 tu biidhnillah, isizidi hapo, baina ya namba 1 na namba 9. Ningefanya mfano baina yangu mimi na mke wangu ambaye anaitwa Sharifa, lakini nina hofu kwa sababu mtu akishazijua zile namba ni rahisi pia kuzichezea. Ni rahisi kuzichezea zile namba akawatoa kwenye reli. Kwa hiyo kuna siri zingine zinabakia kuwa ziwe maalum sana aywa katika hali za namna hii. Sasa baada ya kubakia katika namba 1 mpaka namba 9, yataqidu almushtaghiluna bihadha alilmi, wataalamu katika ilmu hii wanasema anna alharfa huwa aljasadu, herufi zinazotamkia jina lako ndio mwili wenyewe. Ndio maana leo ukimwita mzee wangu hapa, mzee Kambi, atakuja yeye, kwa sababu herufi zinazotamkia jina lake ndio mwili wake. Lakini kadhalika waraqma huwa ruhu, na namba ambayo inapatikana katika zile, yani yale zile herufi zake ndiyo roho yenyewe, yani wataqatul muharraka. Lakini kadhalika na ile energy yenyewe, anaweza kutembea, anaweza kusema, anaweza kukaa, anaweza kufanya. Hii ndio inaitwa nini? Injini yenyewe inayoendesha masala haya. Kwa hiyo jina limesheheni majambo haya Lina energy, jina yani lina kila kitu, lina mwili, lina kila kitu, mambo yamekaa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hili tumewahi kulifanya jambo la namna hii miaka kadhaa iliyopita, nafikiri mwaka wa 96 kama sijakosea, kulitokea wakati wa uchaguzi wa Rais Mkapa. Kuna wakati palitokea machafuko sana Pemba huko, watu walipigwa pigwa sana, wengine wakakimbia nchi. Sasa miongoni mwa wale ambao waliokimbia nchi yupo ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Shaabani. Yeye namtaja sababu namudu. Huyu bwana Shaabani yeye alienda Ujerumani. Alipofika pale Ujerumani katika kambi ya wakimbizi akiwa na wenzake. Sasa vijana wakati wanatafuta maisha kama jinsi ambavyo tunaofahamu, kafika kule sasa atafanyaje ili maisha yaweze kupatikana, na yeye yupo katika kambi ya wakimbizi. Basi kila wakaona njia nyepesi ya sisi kusurvive katika maisha ni kutafuta wanawake. Baadhi ya vijana wakapata wanawake wa Kijerumani, wakawatoa mle katika kambi, wakaenda kuanzisha maisha yao mengine huko nje. Basi akawa amebakia Shaabani pale. Shaabani yule wenzake wakawa wanamwambia, bana, tafuta mtu akutoe humu, kwa sababu ukiwa humu katika kambi hii ni vigumu wewe kupata kazi ya maana, ni ngumu sana kupata kazi ya maana. Sasa yanasema Shaabani akafanya fanya ujanja ujanja huku na kule, akampata mwanamke mmoja, lakini bibi kizee, mtu mzima. Lakini kisha akawa anamwambia mara kwa mara, naomba nifanyie mpango basi mimi nitoke humu. Yule bibi kizee akawa anamwambia usiwe na shaka, mimi nitakutoa. Lakini natija aliyoipata kwa yule mama ni kumfundisha Kijerumani kwa ufasaha, akajua kuongea Kijerumani tena kwa muda mfupi tu akajua kuongea Kijerumani. Wenzake wakawa wanamwambia achana na huyu mama huyu, tafuta mtu ambaye atakayekutoa humu ndani. Basi huku na huku Shabani akampata binti mmoja anaitwa Monica. Wakati huo Monica huyo ana miaka 19. Yaani mkasa unasisimua kidogo. Katika kuongea naye yule Monica akamwambia sawa, hamna shida, mimi niko tayari kukutoa humu. Akamtoa kweli mle. Wakaanza kuishi naye huku anatafuta tafuta namna ya kupata kazi angalau maisha yaende. Sasa katika grupu lao lile kulikuwa na Wakongomani, na yule Monica ni mtu ambaye anapenda sana kupiga piga gitaa kanisani na hivi, kwa hiyo anapenda sana masuala ya mziki. Kwa hiyo wale Wakongomani na wenyewe ndio wataalamu wa mziki, kwa hiyo wakawa wanamvutia kutokana na namna majambo anayoyafanya. Sasa akawa anajihisi kama kutaka kuachana na Shabani hivi, alafu mambo yakawa yanakwenda hivi. Sasa yule Shabani akawa anampa yule Monica misimamo, bwana, hebu kuwa hivi, achana na hawa watu hivi. Na sasa yule binti akawa anamsikiliza Shabani. Wale Wakongomani wakaona cha msingi hapa ni kumtengenezea fitna huyu jamaa atimuliwe hapa. Akatengenezewa fitna, kaambiwa kwanza huyu anaishi Tanzania na Tanzania hakuna vita, yeye kawaje mkimbizi huyu? Basi Shabani kweli akafuatiliwa, akarudishwa Tanzania. Baada ya kurudishwa hapa sasa ndio anakuja Shabani anakutana na sisi, anatuambia Sheikh bana, mimi nimerudishwa, lakini lau kama inawezekana likafanyika jambo, Monica akatoka kule Ujerumani akaja hapa, kisha akafika hapa akaslimu, kisha nikamuoa, basi nitakuwa na nafasi nzuri ya kurudi kule Ujerumani tena kifua mbele. Tukamwambia hilo tu, jina lake si linajulikana vizuri kabisa, basi imekwisha hiyo, tuna elimu ya energy mzee, hiyo inawezekana kufanyika. Basi tukafanya lile jambo, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hivi anapigiwa simu na Monica. Monica anamwambia mimi nimechukua likizo na wiki ijayo mimi nakuja Afrika, tena nakuja hapo Dar es Salaam, Tanzania. Allahu Akbar. Sheikh Sabas El Kubra anakumbuka hili na hata Sheikh Rajab amiri wa umoja anamfikisha moja kwa moja kwetu. Kabla ya kwenda naye mahala popote, moja kwa moja alikuja naye kwanza mpaka kwetu. Alipofika pale yule binti tukamwambia, vipi, uko tayari kusilimu? Akasema niko tayari. Tukamsilimisha na jina tulimpa jina anaitwa Khadija baada ya pale. Na tena wakati huo amekuja amevaa nguo kifupi sana. Wa kwanza aliyomvalisha nguo za Kiislamu alikuwa ni mkwewe Sheikh Rajab Salum.
Bibi Amina ndio alomvalisha nguo za Kiislamu. Yule binti akawa anafurahi kabisa kwa kuona vile amevaa zile nguo za Kiislamu. Kisha baada hapo tukamuozesha. Baada ya kumuozesha akakaa kama wiki moja, yeye akarudi zake Ujerumani, Shabani akabakia hapo. Akamfanyia mpango ndani ya wiki mbili, Shabani naye akaondoka zake akaenda zake Ujerumani. Ni ilmu zetu hizi jamani, hizi ni ilmu, wala hakuna masala ya sihiri, sijui kuna uchawi, sijui hakuna. Ni kama jinsi ambavyo unavyoona, jinsi unavyoweza kutumia simu yako ukapiga ikaenda ikapokelewa. Nini kinachounganisha hapa? Kinachounganisha wewe uko hapa Tanzania unampigia mtu yupo Australia, anapokea, anaongea. Kinachounganisha ni nini? Hapa usemi kama uchawi, unasema umeme, kwa sababu hii simu unajua sawa ni simu na chaji. Kwa hiyo hizi ni ilmu ambazo zinataka ulul albab, watu wenye akili sawa sawa, ambao wana uwezo wa kukaa na kutafakuri katika hali za namna hiyo. Sasa namalizia kwa hali ya ifuatayo. Unajua, na hata unapopiga hii namba, yani mawimbi yale yanapokuja huwa yanachukuliwa katika vitu vinavyoitwa al-aslaki, na mawimbi haya yanakuja katika mfumo wa 0 1 0 1 0 1 0 1, yanakwenda katika burujul ittisal, kwa maana mnara ambao ulio karibu na wewe mahala ulipo. Alafu ule mnara ukishapokea unabadili yale mawimbi, yanakuwa alkahru maghnatisia, yanakuwa katika mfumo wa umeme wenye asili ya sumaku. Yani umeme wenye asili ya sumaku ndio unakuwa katika hali za namna hiyo. Alafu sasa ile microphone ya simu yako inachofanya inabadili yale mawimbi kuwa mawimbi yenye asili ya mvumo, mgurumo na mawimbi. Inachofanya inabadili kuwa sauti inayosema au inayosikika na ikatafsirika. Hiki ni kitu fulani kinachozungumzwa. Hizi ni ilmu tu ndugu zangu katika hali za namna hii. Kwa hiyo jina lako lina uwezo likawa limebeba mazuri mazuri mengi sana, lakini hujui jina lako limebeba nini. Ewe ndugu yangu, inawezekana mafanikio yako mengi sana yanapatikana kupitia katika jina lako, na maharibiko yako mengi sana yanaharibika kwa sababu ya jina lako. Lau kama utajua zile energy za jina lako, wakati gani zinashuka ili zipande ziwe katika hali iliyokuwa sawasawa, na ni wakati gani zinapoteza mwelekeo ili ziwe katika hali ambayo ilikuwa sawasawa, kila kitu kingekuwa kinakaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tunayajua haya, si mtu anajua tu jina lake namna anavyoitwa basi imekwisha, lakini hajui energy ya jina lake. Unajua kuna zile herufi za kwanza za jina ambazo tunaziita nini, hijru zawia au hujuru zawia, ni herufi ya kwanza. Hii imebeba maalumati makubwa sana. Alafu kuna herufi ya mwisho, hii ndio imebeba future ya mambo yako yote. Yaani kuna mtu yeye ana mipango mizuri sana, lakini mipango yake kila wakati inaharibika. Umeshachezewa herufi ya mwisho tu ya jina lako. Sitaki kurudia mkasa ule wa Omani. Sheikh Hussein, wewe unakumbuka na unajua, wa mgonjwa ambaye alipata maradhi akitibiwa sana huku na kule, lakini mwisho wa siku ikawa shida. Lakini kumbe kuja kutazama ni zile herufi za jina lake ndio zimechezewa, energy imevurugwa vurugwa. Basi ukirekebisha tu ile pale, huyu mtu anapona haraka sana biidhnillah subhanahu. Sasa kurudia huo mkasa kwa sababu tulishaueleza sana kutokana na majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo jina lina uwezo wa kujaa, wa kusheheni mafanikio, na jina lina uwezo wa kusheheni maharibiko. Lakini kama kuna watu wabaya wana uwezo wa kuchezea chezea majambo. Na hapa ndo panapatikana vitu vinavyoitwa vijicho na hasadi. Yaani mtu akutazama kwa jicho baya ana uwezo wa kuharibu energy yako. Mtu akutazama kwa hasadi ana uwezo wa kuharibu energy yako, ukajikuta unaharibikiwa. Sasa wewe hapo ulipo upo katika hali ya namna gani? Mwisho kabisa ndugu zangu, nataka nikwambie jina lako lina vitu vingi sana. Yaani kuna vitu katika simu yako vinavyoitwa shabakatul alyafi dhauia, yani mobile switching center, na jina lako liko hivyo hivyo, ina namba maalum kabisa ambayo hiyo ni center maalum. Mtu akiijua hiyo anaweza akasuluhu majambo yako, au akiijua anaweza akakuharibia majambo yako. Hizi ndio maana Mwenyezi Mungu akaziweka kuwa ni nini? Ni siri, sio kila mtu atajua. Lakini kadhalika kuna fi ismika naqlu albayanat, Lakini katika jina lako vile vile katika simu yako kuna vitu vinavyoitwa data transmission, na jina lako liko hivyo hivyo lina vitu vinavyoitwa data transmission hivyo hivyo. Sasa ikoje, inapatikanaje, kwa utaratibu gani? Yaani mimi ningeweka mifano hapa ya jina langu, lakini nahofia, ila katika jukwaa lijalo nitaweka mifano ya mtu mmoja, nitamtaja hatua alafu nitaweka mifano ya hatua pale. Tunakwenda sawa? Kwani nikiweka mifano ya hatua kuna ubaya? Ya kwangu mimi siweki, ila ya hatua nitaweka. Lakini kadhalika kuna katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa ittisalun khalawi, kuna base station katika jina lako lina base station. Yaani kuna vinani nani vingi sana vinavyokuhusu wewe kupitia katika jina lako. Lakini je, haya unayajua? Ndio tunataka tutakuja kuelekezana hapa. Wallahi ukiyajua haya una uwezo wa kufanya mambo yakawa mepesi sana. Mepesi, lakini sio rahisi. Panahitaji upoteze wakati, muda wa kutosha ili kuyafikia hayo. Lakini fi ismika raqmu raisi, lakini katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa extension. Ipo katika jina lako kama unavyoona katika simu yako, na katika jina lako liko hivyo hivyo. Lakini katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa yani kuna vitu ambavyo vinavyoitwa albayanat. Wallahi ni hatari sana sheikh. Yani ndio inayopokea mawimbi ya energy ya jina lako na ndio inatuma mawimbi ya energy ya jina lako. Ndio maana leo wewe ukiwa mahala utapokuwa mtu mwenye ilmu ya energy, si unaona hapa jinsi tulivyo sisi hapa, alafu tukaondoka sote hapa, akija mtu mwenye taaluma na maalumati katika masala ya taka, ana uwezo wa kuchora michoro yote hivi hivi vitu tulivyokaa, na wakati sisi hatupo, yote michoro akachora kabisa, na hivi tulivyokaa na tena na sura zetu kabisa zikaonekana, sasa huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ni ilmu tu hizo, sio uchawi. Sasa kuna watu wanadanganyana, sema ule uchawi, hakuna uchawi hapo, ilmu tu shekhe. Sasa na yule Asif ibn Barkhiya katika zama za Suleiman bin Daudi anatoa kiti cha Malkia Balqisi kutoka Yemen kwenda wapi? Kwenda Palestina. Yule naye aliroga vipi? Si ilmu tu ile. Tena Mungu anasema waqala man indahu ilmun min alkitabi. Tena Mwenyezi Mungu anasema na akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu, mimi nitakuletea kiti cha Malkia Balqisi kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla hujapepesa jicho. Wa inni alaihi, hakika na mimi kutokana na kukileta kitu hicho ni jambo jepesi sana. Afrit min aljinni alisema mimi nitakuletea kiti cha Malkia Balqisi kabla hujasimama. Yaani kitendo cha kusimama hivi unainuka mpaka unafika sawa sawa, kiti kishafika. Mwanadamu akasema huyu anachelewa sana, mbali sana hapo. Mpaka usimame hivi ufike sawa sawa, mbali sana hapo. Muda mrefu sana kapoteza bure tu. Sasa mimi nitakileta hicho kiti kabla yartadda ilaika tarfuk. Unajua kuna ilmu inaitwa ilmu tay, ilmu ya kukunja ardhi. Ndio. Kwani yale mambo mlikuwa mnasikia kwamba kuna mtu unatoka wewe hapa unakwenda Kigoma mathalan, unamkuta yeye kaishafika. Wewe unafikiri ni nini? Kwamba eti ni uchawi karoga? Wala hajaroga. Ni ilmu tay. Ni namna ya kuikunja ardhi tu. Ni sawa na mimi leo. Leo wewe una uwezo wa kuikunja ardhi kwa sauti yako. Hii simu yako uliokuwa nayo fasa tu dakika mbili ukaongea na mtu yupo Kigoma, si ndio? Sasa umefika saa ngapi kwa Kigoma kuzungumza naye? Hiyo ni tayul ardhi, ardhi ishakuwa ndogo, ndio maana yake. Maalumati yapo. Inshallah tuishie hapo. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, hii ilmu ni pana, ni ngumu na inahitaji utulivu wa hali ya juu kabisa. Inshallah katika jukwaa lijalo tutaeleza baadhi ya mifano, alafu tutakuja kutazama mawalidul ashhur. Kwa wale watu ambao wanaozaliwa katika miezi kadhaa, aliozaliwa mwezi wa kwanza anakuwaje? Kwa sababu nyie mnaoa sana nyinyi, lakini inawezekana mke unayemuoa mnakuwa mnakosa maelewano, lakini kumbe unashindwa kujua zile nyakati za kuzaliwa kwake na nyakati za kuzaliwa kwako zinakinzana. Ukijua utajua kumbe naishi naye vipi, kwa utaratibu gani. Hizi ni muhimu sana. Wewe uliozaliwa mwezi wa kwanza wewe upoje? Uliozaliwa mwezi wa pili upoje? Wa tatu upoje? Na hizi ni hasba mimma iqtadatuhu tajriba. Hii inatokana na tafiti namna zilivyofanywa na watu wakabaini hayo, sio ghaibu. Hakuna mtu anaweza kujua ilmu ya ghaibu mzee. Wala ya'lamu al-ghaiba Illahu. Mwenyezi Mungu anasema hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni yeye. Ukiona kuna kitu kinajulikana, hicho sio ghaibu. Ukiona kuna kitu watu wanakijua, wallahi hiyo sio ghaibu. Kuna watu wanasema nataka kujua ghaibu ya Mungu. Mungu mwenyewe anasema wala ya'lamu, tena ametumia harfu nafi. Kuna harfu nafi na harfu nahi. Harfu nahi ni harfu ya kukataza na harfu nafi ni harfu ya kukataa. Ukisikia ukikataza, maanake unakataza kinachowezekana, lakini ukisikia kukataa, maanake unakataa kisichowezekana. Ndio maana yake harfu nafi. Kwa hiyo ametumia harfu inayokataa kwamba hakuna yoyote anaweza kujua ghaibu isipokuwa ni yeye. Sasa ukiona kitu kinajulikana, sio ghaibu hicho. Zamani watu walikuwa wanasema miongoni mwa ghaibu ya Mwenyezi Mungu ni mtoto akiwa tumboni, huwezi kujua ni jinsia gani. Sasa hivi watu hawajui kama mtoto akiwa tumboni, wanajua kabisa kwamba huyu ni mwanaume, wanajua na huyu ni mwanamke. Lakini kumbe ghaibu ambayo ilikusudiwa akiwa tumboni ni nini? Ni katika kila mimba 100 kuna mimba moja inatunga nje ya fuko la uzazi. Na katika kila hii mimba moja, katika hizi mimba 100 ambazo zinazotunga nje ya fuko la uzazi, ni moja tu ndio inaweza kuzaliwa ikiwa salama. Hiyo sasa ndio haijulikani ni ipi katika hizi 100 zilizotunga nje ya fuko la uzazi. Ndio ghaibu anayokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kujua eti ni mwanamke au mwanaume, watu wanajua kabisa vizuri kabisa, wazi kabisa wanajua. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi atujalie kheri.